We are back, and this time round I'm hanging out with MC Awickyde. If you've not watched him, you don't know much about him, kindly get on our previous episode on Friday, Creative Space.
Definitely, most definitely. Yeah.
You're going to know much about him because we had a chat with them.
Mm. Yeah.
Boss, niko fiti.
How you doing, baby girl?
Huyu msee ananiita baby girl mpaka nasikia mimi ni baby girl.
Mm-hmm. Yeah, you're a baby girl.
So like we said, everyone has a story.
Sounds so easy. Mm. Most definitely.
Yes.
Mm.
So there's that story of yours that got you there, getting out of probably a life you didn't like to where you are now, and you're appreciating some of the steps that you've made.
Mm. Mm. Yeah.
Tell us, who are you as a person?
Mm.
Where are you headed? Where are you coming from?
Wycliffe Awickyde Otieno Ragoth.
Awickyde ni jina yako, boss?
Yes. Yes.
Wycliffe Awickyde?
Otieno Ragoth. Those are my full names.
Yes, sawa. Your mom have been doing the most out here.
Shout out to my mom, man. Shout out to my mom. Love my mom. Yes. So basically, you are mahali nimezaliwa.
Ukazaliwa wapi kwanza?
Nilizaliwa Nakuru manze.
Na wewe ni Otieno.
Yeah, nilizaliwa Nakuru. Huko ndo nilizaliwa, then nikagrowia Nairobi.
Oh, okay. So you guys moved to Nairobi?
Nimegrowia South B. Yeah, basically nilizaliwa tu Nakuru, but we used to stay in Nairobi.
Okay.
Budangu alikuwa anakaa. Madhangu alizaa tu Nakuru. Huko Nakuru, alafu akakaa mtaani.
Akakam.
Akarudi mtaani.
Akarudi mtaani.
How was growing up for you? How was that experience?
Basically, it was not easy because I come from a very humble background, and most definitely, I come from a broken family.
Ah, okay.
Yeah, whereby my mom and dad had to separate.
Okay, do you have brothers, first of all, and sisters?
Nasikiaga wako.
Oh, unasikianga wako. So wewe kwenu ni wewe tu?
Mimi nasikiaga wako. Yeah, I think budangu akioa, alioa wife wa kwanza, wakazaa na yeye mdem, and then madhangu came, akanizaa, and then akaenda.
Okay.
So imekuanga tu hivyo.
Akaenda kwa mwingine pia. Ah, okay.
So my dad alimarry bibi wa kwanza akaishia, then wa pili akakuwa madhangu pia akaolewa akaishia.
Okay.
So imekuanga tu hivyo.
So how long were you with your family as a package, you and your mom and dad together? Ilikuwa at what age when they separated?
I was very young because I think I was in primary that time, and it was not easy because basically ilikuwanga on and off.
Ah.
Mara saa zingine tunaishi ushago, me and my mom.
Ushago ni wapi?
Ushago ni Migori, I come from Migori County.
Ah, okay.
So saa zingine budangu maisha ikikuwa ngumu pia madhe analeta noma, madhe anataka kuja Nairobi. Wewe unakaa Nairobi sana madhe, acha pia si tukam.
Ah.
So hivyo ndo nili end up sasa kuishi Nairobi, Nairobi kabisa kabisa until today.
Until today.
Yeah.
So, umekuwa young, you're growing up. Did you know you're becoming a DJ? What really motivated you to become an MC? Sorry.
The love and the passion that I had, because I think ilikuwanga tu kwa mind yangu. Me growing up, I used to love entertainment, but sikuwa najua like iko ndani yangu, but ni kitu nilikuwa napenda kuifanya. Budangu hakuwa anapenda because budangu ni very strict, anatakanga msee soma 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 soma.
Okay.
So ilikuwanga so hard mimi kuishi na yeye because nilikuwa naona like huyu buda hanitaki. So hatukukuwa in a very good relationship until today.
Oh.
Yeah, until today we are hatuongeagi hivyo sana.
Hamuongeangi.
Though namrespect because hiyo ni budangu. Hiyo ni fact, but hatukuwagi na hiyo relationship sana.
You don't talk as much.
Yeah.
Do you feel like your parents breaking up has really contributed to your life in a way?
Yes, most definitely, because you know I'm a young person. Inaweza fanyikia pia msee mwingine. You know when there is togetherness in the family, something great always happen. Na saa zile unaona msee mmoja yuko, automatically kuna kuanga na ile the way buda anataka ugrow na kuna the way madhako anaweza taka ugrow. So nilimiss hiyo part ya madhe kunitetea na kusema, "Hey, you know what, next time fanya hivi," because my dad ni msee wa kurush, like ulifanya hivi, kuja hapa, anakupiga without explaining. But hata mi najiambianga like if one day if I get married, siwezi taka kuachana na wife wangu. Nataka tu raise watu hii like mtu hii anaona like nikiambia madhake, "Hey, napenda madhako sana, she is the queen and you are beautiful," because I love Nataka nikuwe na mtoto mdem, by the way, a daughter, so that nimtreat vile madhangu hakuwa anatreatiwa na budangu.
Ah, amen to that. As I know this might be personal, but your mom and your dad separation, was it anything to do with abuse, or they just you can't really tell what happened? They just separated.
I can't say that I'm very specific with what I'm going to respond to you. But growing up, I saw my dad. He was a very violent person and very abusive. And hiyo point ya not respecting your kids, because me, I value respect more than anything.
Yeah.
Hiyo point yenye you don't respect your kids, unatukana madhao mbele ya hawa watoi, it's not a good thing.
Madhako.
And my dad used to do that, and anaweza mwambia ilianga juu hatujaikaa naye chini na feel like alikuanga like nitapeleka huyu mtoi wapi nikimtoa hapa, because even me, I'm going to hustle for another place ndo niweze kukaa so that I can start my life.
Yeah.
So huwa natakanga kumuunderstand hivyo ndo alikuwa nafikiria, but sijaijua because hatujai kaa hivi chini kuongea.
Ah, okay. And it's good you're saying, and I think that's a good thing about growing up, yeah? Unafika ile point yenye una understand situation yenye your mom or your dad was in. So at that point, were you in primary or were you in high school?
I was in primary.
You were in primary.
I was in primary.
Ulikuwa day school though.
Yeah, I was in day school. Nimesoma Khalsa huko South C. Yeah. So ilikuwa hard kukaa na ule mzae because hiyo ku abuse yenye alikuwa na abuse madhangu ilikuja kwangu.
I know. Ilikuja kwako?
So sikuwa naelewa like huu mzee ana struggle na nini, because pia ako na struggle zake.
Oh, yeah.
You know me growing up, sahii ndo na learn, ni aje wasee hu struggle.
Yeah. Yes.
So pia mzee alikuwa na struggle zake, being that wife ameenda and then there is no source of income, ameachiwa mtoi.
Ameachiwa mtoi.
So nitakuwa namaliza stress zangu na huyu mtoi.
Na huyu mtoi. Wow, man, that's deep. That's deep coming from you. But it's good. How old are you?
Right now I'm 27. I'm turning 27.
Eh, unaongea ni kama mtu mwenye amepitia, ame capture life.
It's life, it's life.
It's life. Then you got to high school.
Yeah, go to high school. Niliachana sasa na kukaa na budangu because sikuwa naweza take it anymore.
Oh, okay. It became too much on your side.
Yeah.
Okay.
So I went to Shags.
Oh, you went to Shags?
Nilienda ushago sasa.
Migori.
Migori sasa.
Ukapandishwa Bukinya. Ukaambiwa enda Migori. Bukinya ndo zinaenda Migori.
Tuko na Easy Coach. Hizo ndio ndege zetu, eh.
Sawa boss, sawa. You find yourself in Migori.
Hizo ndio nikaingia Migori, nikakaa huko, and then shosho yangu is a very, mi hupenda shosho yangu sana. Anaitwa Nyagoro, yani big shout out to Nyagoro.
Mpaka una smile ukiongea kumuhusu.
Nyagoro ndio sasa alinichukua akanilea na ilikuwa amazing.
Oh.
Even though I always feel bad that sijaenda kumuona.
Rudi boss, rudi ushago.
Yeah, I need to go back to Shags to say yeah, she's still there, but she's very old.
Yes. Oh, she's still there. So you went to which high school?
I went to Koses, naitwa Kodero Bara.
Hey, unaisema ni kama inawa top 10.
Kodero Bara Secondary School. So shule yangu ilikuwa dope, ilikuwa dope sana. Koses.
So you finished high school.
Amazing.
Did you know you want to be an MC?
Yeah, acha niseme hii UMC ilikam sasa when naingia sasa high school hapo hivyo. Ndo nikaanza kuwa sasa so much interested na mambo ya entertainment.
So nilikuwa najua once nikitoka, because nilikuwa naona, Alemba used to hype and then unaona anafanya madredi hivi. Wase wengi alieka dredi.
Jia Alemba by the way.
Alemba pia alikuwa na style nini.
Alemba alinyoa.
Alinyoa, angeweza.
Angeweza.
Juu kuna wale wabaya wanakaa.
So kama uweke dread.
But respect kwake, because Alemba alikuwa anaingia anafanya hivi and then you can see all the ladies. Tunaingianga kwa hizi vitu for a wrong reason, being that hatujakuwa na hiyo experience.
Sometimes, yeah. Yeah.
So una imagine like, utakuwa unapendwa, utakuwa unapigiwa manduru.
Yeah.
But ye kwake ilikuwa job. Unaona, si tunaona anapendwa, but ye kwake ilikuwa job.
Yeah, by the alikuwa job.
By the time sasa tukuje kuimagine like, hey bro, hii ni job. Now ndio sasa hizo struggles zinaanza.
Ah, okay. Then ukamaliza high school. How did you get back to Nairobi?
Yeah.
Because now you're in Nairobi. Unaishi Umoja ama ni Kayole ama ni ulisema Karen.
Naishi Karen. Karen to be, yeah, Karen to be. Sahii niko Umo. Big shout out, man, to Umoja. Sahii niko Umo.
Unaishi Umoja. How did you find yourself in Umoja?
Yeah. Nimekuwa tu na hizo ups and down, ups and down. But mi ndo niweze kufika hapa Nairobi. Nilikuwa nimeepa ile struggle ya Ocha because kama umezoea kuishi Nairobi tena upelekwe ushago, Ocha inakuwa ngumu.
Ocha inakuwa ngumu.
Alafu mi ni msee mlazy, sipendi kuamka kwenda kwa shamba, sijui ende uchunge ng'ombe, sijui ni mi ni msanii.
Wewe ndo wa kwanza kusema you're lazy. Sijasikia mtu akiconfess ako lazy.
Like kulima, hiyo kulima nini nini, waking up, but though I always wake up very early hapa Nairobi, nikiwa na gigs.
Ukiwa na gigs kwanza.
So niliongea tu na msee, a very good friend of mine ndiye aliniambia ni aje, so come Nairobi, you try these things. Hapo ndo nilijipata Nairobi.
Ukakuja ukaishi kwake.
Yeah, nikakuja nikaishi kwake for a while and then
It must have been a bed sitter.
yeah, ilikuwa kisingle hapa Embakasi.
Single hata si bed sitter.
Hapo kisingle. And then juu alikuwa chali mpoa, akaniambia ni aje, mi juu pia naleta mama, nataka sawa anze life yako. So akanikomboleshea nyumba ya mabati hapo Tasia.
Ah. Haya.
So nilianza life yangu hapo Tasia.
Oh, nice. Kwa mabati.
Kwa mabati tu hapo.
Ukaanza na kamattress ama ulikuwa unalala vitu vitu?
Kama mattress tu, hata yeye alibuy kila kitu. Mi Nairobi ni survive na watu.
Wow, that's a good friend. That's a good friend, by the way. Uliishi kwa mabati for how long?
Let me say 2 years.
2 years.
But for juu alishanikomboleshea alikuwa na expect lakini ni aje sasa unafaa kuwa for like 3 months, and then after there ikaanza kuwa hard because pia yeye ni msee alikuwa anataka shaleta mama kwa hao.
So you was paying rent for you? Ah, okay. Yeah.
So ilikuwa struggle. Hasa walikuwa wananifungianga hiyo nyumba ya mabati, yani jam nashindwa unanifungiaje nyumba ya mabati manze?
Oh, yeah. Unanifungia una sina do.
But nalan lazima ulipe hao.
Yeah. Hiyo ni business ya msee pia.
Juu hauna, lazima ulipe nyumba either.
And then ukatoka kwa mabati, then how did you now find yourself knowing kina DJ Ambush, DJ Callyff, MC Hearts?
Kina MC Art. Imekuwa journey because I think nilianza kwenda Mavuno Church.
Aha, ukamit Hearts. You Hearts alikuwa gospel. Usiniambie hukumpata kwa hiyo church.
Sikumpata kwa hiyo church.
Aha.
Sikupatanga Hearts kwa hiyo church. But nilianzanga kwenda Mavuno Church pole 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 pole. Then hiyo time pia kina Lemba bado alikuwaga before I shift aende majuu.
Aha.
Then came a brother. Let me call him a brother because when you talk about hype, when you talk about him seeing, he understands it so much. And of course, man, branding, anajita Melvo Hype. Unafaa kumleta hapa siku moja, by the way.
Nitamleta. Melvin nitakutafuta. I'll look for you.
So Melvo ndo nilikuwa na like kitu Melvo anadu. Pole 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 pole. So Melvo ndiye alianza kuniingiza kwa game, juu nilikuwa namuona.
Like sort of mentoring you.
Yes, pole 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 pole.
Oh.
And tukaanza tu kugrow hiyo level, tukaanza kufanya my events. Then all of a sudden nikameet sasa the king himself, anaitwa Lonesome.
Okay. Lonesome pia enda kutafuta.
Lonesome ako na story, so kila mtu hapa amepitia kwa mkono ya Lonesome.
Akona story. Ah, nice.
So Lonesome ndiye alifungua like everything, because when he came to my life akaanza kufanya, we will be doing events na itakuanga every Sunday. So most of us hapa hivi tunaanzanga as gospel, then you unajanga kutafuta njia yako sasa.
You, yeah. Which is okay. Which is very okay.
So Lonesome is the father of all these things because alikam tukaanza kufanya event fulani inajiita Club Connect. Hapo ndio hata akisema alikuwa ananiona kwa poster, ilikuwanga daily, like daily tulikuwa tunafanya event.
And ilikuwa amazing because it's more of growing.
Growth, yeah.
Nilipata pia job ya kuuza viatu hapo tao. So nafanya branding zangu za t-shirt na bado nafanya my event. Ilikuwa fit.
Nice.
Yeah.
Na ndio ukafika hapa and now we are meeting you. It's good to hear your story.
Yeah. Thank you so much.
If you are not an MC, ungekuwa nini hapo nje?
Nataka kufanya business management of which kusoma.
Still unaweza fanya. Rudi shule, imagine.
I'm going back to school and I want to write a book, by the way.
Thank you. Nice.
Yeah, I'm thinking of that.
Once you write that and it's out there, I'll be the first one to buy.
Please, please.
I will. So tell people, how can they get you on social media?
Yeah. You can find me on Facebook, on Instagram, on Twitter at MC Awickyde. Or you can call me Mr. Big Boy. You know how we do, man.
Mr. Big Boy.
You already know, you already know.
Thank you so much for hanging out with us and telling your story.
Thank you so much, darling.
I hope someone there is listening. They're like, you know what? I'm also going somewhere.
You're going somewhere.
Ellie, getting back to you. Let's take a short break. We'll be right back with MC Hearts. Yes, best say.
Yeah, my brother, man.
I love you.
He has an amazing story for real.
Bye bye.